Sema mwaka huu naenda kufungua dini yangu rasmi, ambayo hiyo dini tunakuwa tunaabudu mizimu, tunaabudu mambo ambayo sisi tunayaamini. Hatutavunja sheria za nchi wala kumkwaza mtu yoyote, lakini mtu yoyote atakayekwazika kutokana na mafanikio yetu tutakayoenda kufanikiwa kutokana na dini yetu, hatutakuwa tuna shida naye, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ni spiritual healer. Najua watu wengi spiritual healer maana yake nini hawaelewi. Spiritual healer ni mtu ambaye anawasaidia watu kiimani. Sasa unataka kujua ni imani gani? Ni imani ya mizimu au miungu ambayo mimi naiabudu. Lakini pia kila binadamu ambaye amezaliwa kwenye dunia ana miungu ya kwao. Kwa hiyo mimi nitakupa maelekezo ya kukufanya uende ukatokane na ile mizimu ya kwenu ikuondoe kwenye laana, kama wao mizimu iliwahi kufanya makosa kwenye uzao wenu, huenda ndiye Yesu kwa sababu ya matendo yangu, kwa sababu hata kwenye dini imeandikwa, hatakaye wasaidia yatima na wajane anagusa moyo wa Mungu direct. Sasa nataka nione mtu yoyote ambaye aidha ni kiongozi wa dini au kiongozi wa kitu chochote, sana sana wa dini, ambaye ashawahi kwenda kugawa michele kwa wajane, familia za wajane wengi wakala, ambaye anasaidia yatima kama ninavyosaidia mimi na kushirikiana nao, ambaye anashika mikono wazee na kuwashika vijana wote, kuwaunganisha pamoja na kuwaambia vijana wasifanye makosa ya kwanza kupigishana kelele na watu au kuharibu usalama wa nchi, wawe bize kutafuta fedha zao. Yoyote yule ambaye ana uwezo akawa amefanya kitu hata kidogo ya mimi ninachokifanya. Wengi mnategemea sadaka. Mimi kanisa langu kwanza sio kanisa, naweza nikasema ni sehemu ambayo tunaenda kwanza kuabudia, kwa sababu waumini tayari ninao. Mimi na waumini wengi brother. Hata wewe unayenitizama ni muumini wangu, ila hujui tu, kwa sababu bado sijakuonyesha mimi ni nani. Who am I? Watu wengi mimi hamnijui na uwezo nilionao. Tanzania hii hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kufanya miujiza ambayo mimi nina uwezo wa kufanya. Tanzania hii hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya mambo mimi ninayoyafanya, kwa sababu mimi nakula vizuri na mizimu ya kwetu, na huwa siendi kinyume na inavyonielekeza, na kadri ninavyosaidia watu ndo nazidi kubarikiwa. Wengi mnaogopa kusaidia watu mkihisi mnapoteza, lakini mimi mizimu ya kwetu kadri ninavyosaidia watu ndivyo ninavyofanikiwa. Kwa hiyo chavuka, mimi natazama na watu mpaka Marekani. Alafu uzuri wake sasa mimi nawaongoza mpaka wachungaji wengi, wengine wako Marekani, wengine wako Kongo, wengine wako Kenya, wote wako chini yangu. Mimi ndo nawaambia hapa fanya hivi, fanya hivi utatoboa. Utaniambia nini mimi? Subiri niwaonyeshe show mwaka huu.
Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia. Nesi, umemsikia huyu jamaa ambaye anasema sitaweza kuchukua vitu vingi sana, lakini nataka nitoe onyo kwa watu ambao mtaenda kushirikishana na huyu jamaa. Huyu ni wakala wa kuzimu, ametumwa kabisa kutoka kuzimu kuja kuhakikisha kwamba anakokota watu wengi sana kuwapeleka motoni. Anakokota watu wengi sana kuwapeleka kuzimu. Na jinsi watu ambavyo tunakimbilia mafanikio afu tunashindwa kumkimbilia Yesu, tunaenda kuangamia watu wengi sana.
Sema mwaka huu naenda kufungua dini yangu rasmi, ambayo hiyo dini tunakuwa tunaabudu mizimu, tunaabudu mambo ambayo sisi tunayaamini. Hatutavunja sheria za nchi wala kumkwaza mtu yoyote, lakini mtu yoyote atakayekwazika kutokana na mafanikio yetu tutakayoenda kufanikiwa kutokana na dini yetu, hatutakuwa tuna shida naye, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ni spiritual healer. Najua watu wengi spiritual healer maana yake nini hawaelewi. Spiritual healer ni mtu ambaye anawasaidia watu kiimani. Sasa unataka kujua ni imani gani? Ni imani ya mizimu au miungu ambayo mimi naiabudu. Lakini pia kila binadamu ambaye amezaliwa kwenye dunia ana miungu ya kwao. Kwa hiyo mimi nitakupa maelekezo ya kukufanya uende ukatokane na ile mizimu ya kwenu ikuondoe kwenye laana, kama wao mizimu iliwahi kufanya makosa kwenye uzao wenu, huenda.
Nahisi umemsikia anasema anaenda kufungua dini, na hiyo dini itakuwa inaabudu miungu, itakuwa inaabudu nini? Itakuwa inaabudu mizimu. Yaani anaenda kufungua kanisa, alafu hilo kanisa litakuwa linaabudu miungu, litakuwa linaabudu misanamu. Mwana wa Mungu, nyakati tulizo nazo hizi nyakati, watu mkikimbilia pesa, watu mkikimbilia mafanikio, mnashindwa kumkimbilia Yesu.
Ndo leo mnataka kufunguliwa dini ambayo itakuwa inaabudu miungu, itakuwa inaamini miungu, itakuwa inaamini sijui ushirikina, itakuwa inaamini kitu gani. Njia ya kuamini ni njia moja tu ya Yesu. Wewe unayekimbilia kwenye hii miungu, mwana wa Mungu, nataka nikukumbushe, tupo katika nyakati mbaya. Biblia imekataa kuabudu sanamu. Yaani wewe, maana anasema ya kwamba sijui hiyo miungu itakuwa inasaidia. Sikiliza nikwambie, hakuna miungu itakayokupa uzima wa milele kwenye maisha yako. Hakuna miungu yeyote itakayokuwezesha wewe uwe salama. We chifu, unajiita chifu bodi yako, chifu bodi yako, wewe ni wakala wa kuzimu. Na ninawafumbua macho sana ninyi ambao mnakimbilia utajiri wa jicho la tatu. Sijui utajiri wa jicho la tatu, lakini mmeshindwa kumkimbilia yule anayetoa huo utajiri, utajiri wa kihalali. Mmeshindwa kukimbilia mafanikio ambayo yapo halali, mmekimbilia kwenye utajiri wa jicho la tatu. Sikiliza nikwambie, mbingu hakuna utajiri wa tatu. Kwa shetani ndo kuna pesa za jicho la tatu. Kama mmeshindwa kumsikiliza Mungu, mnakimbilia kwenye hizi pesa. Wana wa Mungu, tupo katika nyakati za kila mtu kuinuka jinsi atakavyotaka. Kusaidia yatima na wajane sio sababu ya kusema kwamba ni mtu ambaye anajali. Makanisa mengi yanasaidia yatima na wajane. Sio kwamba watu wanaposaidia hadi waweke mtandaoni kila mtu aone. Vitu vingine vinafanyika kisiri kwa watu ambao wanawazunguka. Basi tukisema kwamba tulete kila mtu anayesaidia yatima hapa mtandaoni, matukio yote yatazidi ya yatima na wajane. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025, kila mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza kanisani sisi tuna sherehe ya kula na wajane na yatima na kuwasaidia kuwapa mahitaji yote. Ulishawahi kuona hata kwenye akaunti zetu tuna post? Hata hii kwenye akaunti ya kwangu ya Mahega TV ulishaona tuna post tunasaidia yatima na wajane. Lile sio tangazo la kila mtu aelewe, au sio tangazo kwamba ni kama maonyesho.
Bwana asifiwe sana. Nasema ni asante kwa siku ya leo kufika mahali hapa na kuweza kukutana na watumishi wa kanisa hili, nikimtanguliza baba yetu aliye hapa mbele yetu, tunasema ni asante sana. Kwani ni wengi ambao walitamani kufanya mambo haya, lakini wengine wanajali wao kama wao nafsi zao. Mimi nasema asante kwa binafsi yangu mimi mwenyewe, kwa sababu toka 2007 nilipoondokewa na mwenzangu sijawahi kuona jambo la aina kama hii ambayo analifanya baba yetu huyu. Mungu azidi kumuongezea pale palipopungua, azidi kuwajazia pale palipopungua sana na sana. Nasema ni asante sana.
Ya jicho la Mungu tunapokea kwa jina la Yesu. Ziko nyingi, ziko nyingi, ziko watashindwa kubeba, zingine punguza. Yaani ziko nyingi. Haleluya. Kwa sasa kuna mafuta ya kutosha na hii nani ya sabuni tunawabariki pia. Haleluya. Lakini ningesikia makofi ya shangwe kwa Bwana Yesu. Haleluya. Twende.
Unaposaidia kwanza, unaposaidia watu alafu unawaweka hewani, maana yake unawadhalilisha, hata kama hawajiwezi, hata kama ni yatima, hata kama hawana msaada. Kwa nini wasaidia alafu uweke hewani? Maana yake huko unawadhalilisha. Saidia, potezea. Kwani wewe unatafuta umaarufu kwa watu kwamba umesaidiwa, umesaidia, au unafanya kama Mungu anavyotaka? Sasa kama unafanya kitu kama Mungu anavyotaka, basi fanya hivyo vitu kwa watu wanaokuzunguka, wataelewa mtu fulani kasaidia watu fulani.
Kwa Mungu umewekewa tiki. Unapoleta vitu hewani tujue kwamba mtu fulani kasaidia na nini, huko ni kudhalilisha watu. Sasa watu wengi mmejikuta mnaingia kwenye huu mtego wa huyu mpumbavu, mnaingia kwenye huu mtego wa huyu shetani kwa sababu anasaidia yatima na wajane. Lakini hiyo yatima na wajane anayoifanya yeye ni njia mojawapo ya kuwateka watu wengi sana, kuwapeleka kuzimu. Hakuna msaada wa design hiyo. Hakuna msaada wa design hiyo. Yaani kama watu mnakimbilia kwenye hii misaada ya kula nyama, sijui ya kula nini, ya kupewa pesa. Mwana wa Mungu, hakuna jasho la mtu ambalo unaweza ukalila kirahisi rahisi bila kulitolea gharama. Sasa ninyi mnaokimbilia kwa huyu mtu mkihitaji kupata msaada, mnataka kupata msaada wa mafanikio ya haraka haraka, kuzimu inawasubiria. Kati ya sehemu sasa ambazo hatuhitaji kupapasa macho ni hizi sehemu. Kuna mtu mmoja nimemwelewa, amesema tusipokuwa makini Ukristo tutauona kama Ukristo ni kitu cha kuchezewa. Huyu mpumbavu juzi anasema kwamba yeye ni Yesu, yawezekana amekuja kutuokoa sisi, yawezekana amekuja kutupa msaada. Nilimwambia sasa, kama wewe umekuja kutoa msaada kwetu, huyo mtoto kwa nini umeshindwa kumfufua? Inakuwaje wewe kama ni Yesu umekuja kutoa msaada, bado watu wanakufa, hutaki kuwasaidia? Inafika sehemu kiasi ya kwamba sisi dini yetu inachafuliwa au Kristo unazidi kuchafuliwa na watu hapo wamenyamaza. Nyakati tulizo nazo hizi, nyakati ambazo ni nyakati za mwishoni, hatutafumba macho wala hatutanyamaza midomo yetu, itaongea na tutapaza sauti kama kitabu cha Isaya 58 mstari wa kwanza, piga kelele wala usinyamaze. Yaani ni kwamba hatutaweza kunyamaza tunapoona uchafu unazidi kuendelea kwenye dini ya Kikristo, lazima tupige kelele. Haiwezekani mtu anasema anaenda kufungua dini kwa ajili ya mizimu, yani waabudu mizimu, alafu anakwambia na waumini wengi sana. Nashangaa hata nyie waumini ambao mko kule, yani nashangaa sana, yani mmefungwa kiasi ya kwamba hata muelewi nyakati tulizonazo ni nyakati zipi. Yani mmefungwa kiasi ya kwamba hamjitambui hata ninyi wenyewe, mmefungwa. Lakini Mungu awafungue kwa jina la Yesu. Jamaa kawakamata kabisa katika akili zenu. Naelewa hiki mnachokifanya hamkielewi, lakini kwa sababu ubongo na akili zenu tayari zimeshatekwa na hilo jicho la tatu, linajitaka juu jicho la tatu limeshawateka, likachukua fahamu zile za ukweli likaweka fahamu mbovu. Anazosema ya kwamba ana waumini wengi hata kitu. Sasa mimi kwanza nataka nikuulize swali wewe, Chief God Love, juu Chief God Love, afu hilo jina hata siwezi kukuita hilo jina kwa sababu Chief God Love maana yake ni upendo wa Mungu, eh? Chief God Love maana yake ni upendo wa Mungu. Sasa kama ni upendo wa Mungu, wewe sio upendo wa Mungu, wewe ni pepo kabisa tena la kuzimu. Nataka nikuulize swali wewe, umesema ya kwamba hauhitaji msaada. Kuna kauli yako moja umesema kwamba unamsaidia mtu anafanikiwa, baadaye unakuja kutoa sadaka. Sasa hapo umemsaidia nini sasa? Safanikiwa aende. Wewe unasaidia mtu alafu unategemea ndo aje atoe sadaka. Si ni sawa na nipe nikupe. Alafu watu mpo tu, yani imetekwa kabisa ufahamu, mpo tu. Washangaa mipepo mimoja inasema tena umeshachelewa kufungua hilo kanisa, tunataka kufungua hata kesho tuje. Sikilizeni, ni njia ambayo shetani anataka kuitumia watu wengi sana waingie kuzimu. Ni njia ambayo shetani anataka kutengeneza njia rahisi sana ya watu kuingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu kutafuta pesa. Aya, hebu atuonyeshe hata kijana wake ambaye yupo karibu, atuonyeshe mafanikio alionayo yeye. Yaani wale vijana wa karibu alionao, hata madereva alionao. Mbona hatujawahi kuonaga hata kwamba amemnunulia gari dereva kampa? Unajua kuna vitu vingine lazima tutumie akili. Watu ambao anao karibu, sijawahi kuona hata amempa gari, sijawahi kuona hata amemjengea nyumba.
Sijawahi kuona hata kitu cha kwamba huyu ni mfanyakazi wake na huyo Godlove, juu Godlove ni mfanyakazi wake na yeye anamiliki kitu hichi hapa, hayupo. Alafu wewe mtu ambaye yupo mkoani unajitoa ufahamu wako na kumwamini mtu kwa sababu anamiliki Range, kwa sababu anamiliki sijui nini, sijui Benz, sijui nini, kitu gani, utakataka huo. Yani I say, yani kuna vitu vingine vinakera. Tunapoteaje? Yani tunapoteaje katika nyakati tulizonazo hizi? We Chief Godlove wewe, nakupa tena onyo leo ni mara ya tatu. Nakupa onyo ni mara ya tatu. Hilo kanisa unalolifungua, hilo kanisa unalolifungua, kanisa la kuzimu la kipepo, halitafanikiwa kwa jina la Yesu. Haiwezekani mtu anafungua kanisa afa anakuambia mimi sitaabudu Mungu, sijui nitaabudu miungu. Unakuta na mitakatifu imo mle mle na yenyewe inaenda kuabudu pale kwa sababu ya kutafuta pesa. Ndio hivyo hivyo watu wametekwa na manabii waliopo kwa sababu ya pokea, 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 pokea. Haujui hata utaratibu wa kupokea, unapokeaje? Umefanya kitu gani kwa Mungu mpaka anakupa? Unafikiri Mungu yeye anatoa tu kama misaada inayotolewa ya kipepo kipepo hiyo? Mungu hatoagi kipepo kipepo hivyo. Pokea, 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 pokea kwenda Ulaya. Mbona msemi pokea kwenda Urusi kwenye vita basi? Semeni kwenda Urusi huko kwenye vita. Kwani penyewe hakuna watu? Au nchi ya kule sio nzuri? Si ni nzuri na yenyewe? Ulaya tu kwenye amani amani. Mimi sijawahi kuona mtu anasema pokea kwenda Urusi, pokea kwenda kwa Waarabu huko katangaze injili huko. Hamna. Ulaya tu Marekani, Ulaya Marekani. Kwenda Urusi hamna. Mbona Urusi mnapoogopa? Yenyewe sio nchi. Tuwe makini, nyakati tulizonazo sio nyakati za lele mama. Nyakati tulizonazo sio nyakati za mchezo, sio nyakati za kutekwa akili. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 8 na ule mstari wake wa 32, ifahamuni ile kweli na ile kweli itawaweka huru. Lakini sasa watu wamekataa kuifahamu ile kweli, wanaenenda tu kama jinsi wao wanavyotaka. Lakini elewa, tupo katika nyakati ambazo ni za hatari sana, ni za hatari. Tumeona hapo moto umewaka. Tujiulize, tupo katika nyakati ambazo ni mbaya sana. Chifu, wewe chifu, unajiita chifu, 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 wewe chifu, jui chifu, jui nani wewe, Chifu Godlove, jui Chifu Godlove wewe. Pepo kabisa wewe wa kuzimu, pumbavu. Funguaje kanisa la kuabudu miungu mizimu? Afu nasema eti ujipange, sijui ujipange, sijui kama unanifuatilia ujipange kwa mizimu. Usitutishe na hivyo vigari vyako vitakataka hivi vya 250. Wajinga nini? Nawakumbusha ninyi ambao mnakimbilia kwa huyu jamaa, huo ni mlango wa kupelekwa kuzimu. Huo ni mlango wa watu kwenda kumwabudu shetani live live. Kwenye Biblia hakuna sehemu palipoandikwa ili upate pesa lazima ujiunge kwenye jicho la tatu. Jicho la tatu lina maana gani? Wao wanajua maana yake. Miungu ya kuzimu inaelewa maana ya jicho la tatu. Sasa wewe kama mbongo upo tu nataka kutafuta pesa upate maisha mazuri. Nilishakwambia maisha au kula kitu cha mtu ambacho kakitolea jasho utakuja kukilipa. Mtu anataka kufungua kanisa akaabudu mizimu, unakuta watu mnakimbilia huko huko. Tupone kwa jina la Yesu. Mungu atusaidie sana. Langu jina Benjamin Mahega. Amen.